Leo siku ya tarehe 30 mwezi Juni, watu 25 wakazi wa tarafa Ngorongoro mkoani Arusha wamefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha kwa mashitaka mawili yanayokabili ambayo ni kupanga njama za kuwaua maafisa wa serikali pamoja na askari wanaohusika na kuweka alama za mipaka katika eneo la pori tengefu la Loliondo, na shitaka la pili ni kutekeleza mauaji ya askari G4200 Corporal Ganus Mwita. Katika kesi hiyo ya jinai namba 11 mwaka 2022, hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu Arusha Harriet Mhenga amewasomea mashtaka yanayokabili watuhumiwa hao, ambapo mbali na shitaka la kwanza la kupanga njama hizo ikiwa ni kwa tarehe na sehemu isiyojulikana, lakini pia watuhumiwa hao wanakabiliwa na shitaka la mauaji. Inaelezwa kuwa mnamo tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2022 katika eneo la Serie Ololosokwani, watuhumiwa wakiwa na nia ovu walisababisha kifo kwa askari G4200 Corporal Ganus Mwita. Miongoni mwa washtakiwa katika kesi hiyo ni mwenyekiti wa CCM wilaya Ngorongoro, madiwani tisa wa kata za tarafa ya Loliondo, wakiwemo wanawake wawili ambao ni madiwani wa viti maalum. Hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha Harriet Mhenga ameahirisha kesi hiyo hadi tarehe 14 mwezi wa saba huku upelelezi ukiendelea na mawakili upande wa utetezi kuiomba mahakama kuharakisha shauri hilo, kwani miongoni mwa watuhumiwa ni wazee na mmoja wao ni mwanafunzi wa sekondari anayetarajiwa kujiunga na kidato cha tano.
Tunapenda kuwafahamisha kilichojiri leo Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha kwenye shauri la jinai namba 11 la mwaka 2022 ambalo lina wakabili ndugu zetu kadhaa kutoka wilaya ya Loliondo kwa tuhuma za mauaji. Kwa hiyo shauri lilikuwa limekuja leo kwa ajili ya kutajwa, lakini upande wa jamhuri walikuja na ombi la kutaka kubadilisha hati ya mashtaka ili waweze kuongeza moja kati ya shtaka. So walivyoleta hilo ombi, upande wa utetezi ambao ulikuwa na mawakili karibia 11 wakiongozwa na wakili mwandamizi Jeremia Mtobesya waliweka pingamizi kuhusiana na hilo ombi, na hoja ambazo timu ya utetezi ilizitoa ni kwamba ilikuwa sio hatua stahiki kwa upande wa jamhuri kuja kuleta maombi ya kufanya mabadiliko ya hati ya mashtaka, kwa sababu kwa kawaida hati za mashtaka huwa zinafanyiwa marekebisho au zinabadilishwa pale ambapo shauri limeanza kuzungumza, kwa maana ya trial stage. Sasa kesi hii kama ambavyo inafahamika ni kesi ya mauaji na mahakama ya hakimu mkazi Arusha haina mamlaka kisheria kuweza kusikiliza kesi hii, lakini inachokifanya ni mamlaka ya kiuchunguzi ili kuhakikisha kwamba taratibu zote za kisheria zinakamilika na shauri liweze kupelekwa Mahakama Kuu ambako ndio kwenye mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi hii. Sasa baada ya kutoa hoja hizo, mahakama ya hakimu mkazi iliahirisha shauri hilo kwa muda wa dakika 20 na baadaye ikaja na uamuzi kwamba ni sahihi kufanya marekebisho kwenye hatua hii ya kutaja na ikaruhusu mabadiliko hayo ya hati ya mashtaka yaweze kufanyika, na kwa maana hiyo hati mpya ya mashtaka ikaletwa na imesomwa mahakamani. Na miongoni mwa tuseme mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye hati ya mashtaka ni kuongeza shtaka. Sasa hivi kuna shtaka la kula njama la kufanya mauaji, ndio shtaka jipya ambalo limeongezeka, na kwa maana hiyo hati ya mashtaka ina mashtaka mawili. Shtaka la kwanza kula njama ya kufanya mauaji na shtaka la pili mauaji. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2022 kwa ajili ya kuja kutajwa, kwa sababu upelelezi wa shauri hili kwa mujibu wa jamhuri bado haujakamilika.
25 mpaka sasa, na wameletwa kwa mafungu mbalimbali. Kuna ambao waliletwa walikuwa 20, baadaye wakaongeza mmoja, baadaye wakaongeza wawili, baadaye wakaongeza wawili tena, kwa ujumla wamefika 25. Na hati ya mashtaka inaeleza kwamba kosa hili limefanyika tarehe 10 mwezi wa 6 2022, na kwa sababu hiyo baadaye tarehe 16 ndipo ambapo washtakiwa waliletwa mahakamani. Na katika hizo siku zote walizokuwa wanaletwa walikuwa hawana uwakilishi wa mawakili, kwa sababu waliletwa bila kuwepo kwa mawakili na hatukuwa na taarifa zozote. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao wamekuwa ndani zaidi ya siku 6 7 bila kuonana na mawakili, bila kupata haki zao za kuwa na mawakili, na wengine wamekuwa katika hali mbaya katika hicho kipindi chote hicho. Kwa hiyo wengi tumekuja kuwakuta gerezani na wengine tumewaona kwa siku ya leo. Kwa hiyo maombi yetu makubwa yalikuwa ni kwamba kwa mamlaka, na kama tulivyosema mahakamani, ni kwamba upande wa mashtaka wanapaswa kukamilisha upelelezi kwa wakati, kwa sababu kuna watu ambao umri umekwenda, na umri ushakwenda kunakuwa kuna changamoto nyingi sana za kiafya kwa watu. Lakini pia Kuna mwingine ambaye ni mwanafunzi ambaye anapaswa kuingia kidato cha tano sasa. Ameshachaguliwa shule ya serikali, kwa hiyo anatakiwa kwenda shule, lakini yuko humu ndani. Ndio maana tumependekeza kwamba kama kweli tuna nia ya kweli dhidi ya hawa watu, tuhakikishe upelelezi unafanyika kwa wakati, ili kama kuna mtu mwenye makosa aonekane ni yupi mwenye makosa. Kama ambaye ana makosa basi asikae ndani kwa kuonewa, kwa sababu akikaa ndani kwa kuonewa, hata huyu ambaye ameuawa anakuwa atendewi haki. Ni haki akikamata yule ambaye ni mtu sahihi, lakini sio kuonea grupu kubwa la watu. Kwa hiyo maombi yetu si ni hayo ya msingi.
Hii ni Nguruka TV, tafadhali usahau kusubscribe, kulike na kucomment.